Ni Mungu wa pili katika hii dunia.
Unachokielewa ni kula tu, kanisa hutaki.
Kama hujaja shuleni kwa ajili ya kusoma, umekuja kufanya nini?
Kwa ajili ya kufanya biashara mwili wangu.
Kanisa ni roho, sio kujitesa na kilo ya hivyo vitabu.
What?
Mwaka 1960 ni mwaka ambao president wetu Kasavubu alikamata madaraka.
Lipiza kisasi kwa kutembea na wanaume kimwili.
Hivi mwanangu, na ugomvi gani na Mungu?
Ni mwaka ambao nchi yetu Kongo ilipata uhuru.
Kana hichi kitabu chako huko ni kizungu, kasindi inapita Ulaya.
Kisasi chako kio kwa ajili ya wanaume wote.
Kujivunia uzuri wa sura, akili kiwango cha elimu. Inaonekana wewe pia ni mgonjwa wa akili, na kuanzia sasa fata njia zako. Mimi siwezi kutumia mwili wangu eti kwa ajili ya kisasi.
Ila najua utanitafuta. Haya, shauri yako. Ila najua utanitafuta.
Samani sister.
Ndio.
Mambo?
Poa.
Naitwa Ali.
Naitwa Zena.
Nafurahi kufahamu, ila unaonekana wewe ni mgeni ndani ya shule.
Bila shaka mimi ni mgeni. Sijui ni hicho tu ndo unachotaka kusema ama kuna kingine?
Kiukweli kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Yaani usije kumwamini mtu yoyote katika hii shule, maana kuna wahuni wengi sana, jitahidi kwa makini.
Usijali Mr. Ali, maana mimi pia ni mhuni hata kuliko wao. Sijui ni hicho tu.
Hapana, ila unaonekana ujasiri sana. Nimeupenda ujasiri wako.
Asante. Kwa heri. Mr. Ali?
Yes.
Ukinihitaji nitafute, nipo kwa ajili yako.
Wow. Asante.
Zena, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo mwalimu wangu kipenzi? Yaani wewe zungumza bila tahoga.
Nikidhani tayari umeweza kutambua.
Hapana, labda wewe uniambie.
Okay. Can I feel free?
Feel free.
Thank you. Zena, tulipokuwa darasani kuna kitu nilikuwa nako.
Mwalimu, kwa nini unakuwa kama mtoto? Zungumza.
Zena, nilitaka sema kama yeah, I love you. Yes, I love you.
Aha. Mbona hilo ni jambo rahisi kwangu. Okay. Jioni ya leo jiandae kwa ajili ya mechi ya kitandani kati yangu na wewe. Ila kwa sharti moja.
Sharti gani hiyo? Sema yote, hata koti nitakupa, koti yangu nitakupa. Sharti gani?
Nataka uchukue hiyo buku lako la points, alafu kwenye jina la Zena uweke max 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 kama zote.
Yeah? Yeah, max.
Inamaanisha good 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 good.
Chukua, chukua. Wewe wapi kuandika max max max. Good good. Zena, good good good.
Okay, haya. Ila tukutane tena jioni kwa ajili ya mechi.
Okay?
Jioni mpaka kupambazuke.
Okay?
Bye.
Zena, bye.
Bye.
Hivi huyu mtoto anajaminia eh? Anajaminia nini? Okay. I'm very strong, very strong, very strong. Nisije nikafadhilika mbele yake.
Muji wa Zambi, muji wa Zambi, muji wa Zambi.
Samahani braza, kuna mtu kapita hapa kanichukulia pesa yangu.
Kelele bwana, inaonekana wewe ni mgeni hapa. Fungua macho, hapa ndio kasini. Unalala bana kulala. Eti mtu akapita hapa anichukulia pesa. Watu wa kijijini wana mambo ya kipuuzi.
Hello mama.
Hello mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba. Habari yako?
Nzuri mama.
Siku tatu leo siendi shule kwa Mwanangu, huko pia hakuna chochote.
Ili ya pesa.
Baba, cha msingi wasoma tu Biblia. Mama, wewe unanikaza kwa ajili
Ya Biblia? Unadhani hichi kitabu ndo kitanilipia masomo?
Mwanangu, Mungu ndiye jibu kwa jambo lolote ama msaada kwa jambo lolote.
Lakini kama ndo Biblia, nitajua nini ya kufanya.
Jameni, acheni bwana, acheni ushamba bwana, tuko shuleni.
What's wrong with you? What are you doing? You just taking the school like the game. You never be smoking just ganja here and just taking alcohol. I can beat you. And I know this one is again Zena. Zena, Zena you. You tell me wewe tena. Najua kisi wewe ndio chanzo ya mambo yote hii. Wewe umechukua klasi kama soko.
Hapana, sio mimi mwalimu.
Hapana, sio mimi mwalimu. What are you doing here? And also I can beat you, okay? You are just smoking. You. Pay attention, I can beat you. Wewe Zena wewe.
Honey, nikupe switi?
Hapana, nibusu.
Sitaki.
Kwa nini? Nibusu bwana.
Sasa hivi no.
Kwa nini?
Kula kwanza pipi.
Mimi sitaki hiyo. Nataka tu busu.
Onja kidogo.
Nipe basi.
Natosha.
Hello.
Hello.
Samahani sister, nilikuwa na maongezi na Ali.
Zena, tuache muda kidogo.
Aya, muda mwingine. Wow.
I love you.
Love you too.
Vipi tena?
Fresh.
Ali, nataka shauri kutoka kwako.
Shauri kuhusu nini?
Hivi kila siku nikitaka kumjulisha mama kuhusu masomo ananijibu nisome Biblia. Unajua simuelewi.
Kwa hiyo unataka shauri gani kutoka kwangu? Shobo.
Naam.
Kiukweli laiti ingekuwa mimi ningeshauri Biblia.